Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kipindi cha Kwaresima kinaanza rasmi kwa Jumatano ya Majivu tarehe 22 Februari hadi tarehe 5 Aprili mwaka 2023. Kwaresima ni kipindi cha safari ya siku 40 katika jangwa la maisha ya kiroho na kiutu, kwa kujikita katika toba na uongofu wa ndani, tayari kuadhimisha kiini cha fumbo la wokovu wa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, yaani fumbo la Pasaka. Kipindi cha Kwaresima kinasimikwa katika nguzo kuu nne, yaani sala, kufunga, neno la Mungu na matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha imani tendaji. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Fransisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2023 unanogeshwa na kauli mbiu toba ya Kwaresima na mchakato wa sinodi. Ni ujumbe unaochota maana na utajiri wake kutoka katika tukio la Kristo Yesu kugeuka sura mbele ya wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohane nduguye, baada ya kuwa ametangaza fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu, jambo ambalo lilionekana kuwa ni kashfa ya mwaka kwa Mtume Petro kiasi cha kuambiwa na Kristo Yesu kwamba alikuwa ni shetani, kikwazo kwake, kwani alikuwa hawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kipindi hiki cha Kwaresima, anasema Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa kupanda juu mlimani ili kupata mang'amuzi ya maisha ya kiroho, ili kuzama zaidi katika fumbo la maisha ya Kristo Yesu kama utimilifu wa sheria na unabii. Ni mwaliko wa kumsikiliza Kristo Yesu kwa umakini mkubwa kama mtindo wa maisha ya kanisa la kisinodi. Waamini wapambane na changamoto za maisha na utume wao kwa ari, ujasiri na moyo mkuu, ili kwamba fumbo la msalaba liwasaidie kukuza imani, matumaini na mapendo, ili hatimaye waweze kuwa ni mashuhuda na wajenzi wa kanisa la kisinodi. Baba Mtakatifu Fransisko anasema waamini wanapaswa kuondokana na maadhimisho ya kipindi cha Kwaresima kwa mazoea, na hivyo anawaalika kupanda juu mlimani ili kumsindikiza Kristo Yesu, na hivyo kupata mang'amuzi ya ndani kabisa ya nidhamu ya maisha ya kiroho na kiutu kama watu watakatifu wa Mungu. Toba ya Kwaresima kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi inaimarishwa kwa neema ili kuondokana na utepetevu wa imani na kashfa ya kutokubali kumfuasa Kristo Yesu katika njia yake ya msalaba kama Mtakatifu Petro na wenzake walivyotaka kutenda.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari, yafungwa, yafungwa kwa misumari.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huu ni muda mwafaka wa ukombozi unaomwezesha mwamini kuzama na kukumbatia fumbo la wokovu linalosimikwa katika sadaka binafsi inayoongozwa na upendo, kwa kujiondoa katika anasa na mambo yasiyo na msingi. Huu ni wakati wa kukwea kwenda mlimani, jambo linalohitaji nguvu, sadaka, majitoleo na umakini, na hivyo kupata fursa ya kuweza kutafakari uhusiano uliopo kati ya toba ya Kwaresima na mang'amuzi ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Akiwa juu mlimani, Kristo Yesu aliwateua mitume wake watatu ili waweze kuwa ni mashuhuda amini wa tukio maarufu katika maisha na utume wake, tayari kukabiliana uso kwa uso na fumbo la msalaba. Kristo Yesu alipenda kuhakikisha kwamba anawashirikisha wafuasi wake neema ya tukio lake la kugeuka sura kama jumuiya, kwani hata imani ni mang'amuzi ambayo waamini wanashirikishana kwa pamoja. Kama waamini wanapaswa kutembea bega kwa bega na waamini wenzao kuelekea kwenye mlima Tabor. Ndiyo maana Kwaresima ya mwaka 2023 ni sehemu ya mchakato wa sinodi, wakiwa wameambatana na Kristo Yesu mwalimu wao ambaye kimsingi ni njia, ukweli na uzima. Kumbe hija hii ya kiliturujia ni sehemu muhimu sana ya kanisa inayopania kuzama katika fumbo la maisha ya Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu.
Utukufu na ukuu unaye Bwana, pia nguvu. Ufalme wake unadumu milele na milele.
Ndugu msikilizaji wa redio wa Vatikani, kilele cha hija ya Kristo Yesu pamoja na mitume wake pale juu mlimani ni kugeuka sura na kuonyesha mng'ao wa utukufu wake. Wakati wa mchakato wa maadhimisho ya ujenzi wa kanisa la kisinodi, safari hii inaweza kuonekana kuwa ni ngumu na inayokatisha tamaa, lakini ni jambo la msingi kuendelea na safari hii, kutambua vema mapenzi ya Mwenyezi Mungu na utume wa waamini katika huduma ya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Safari hii inarutubishwa kwa uwepo wa Kristo Yesu, Musa na Eliya, kielelezo cha utimilifu wa sheria na unabii. Yesu anatimiza yote haya kwa kuweka agano jipya na la milele. Hivi ndivyo ilivyo pia katika maadhimisho ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi unaojikita katika mapokeo ya kanisa na hivyo pia kuwa tayari kupokea mambo mapya yanayojitokeza kwa kusoma alama za nyakati na hivyo kuepukana na kishawishi cha kutenda kwa mazoea. Malengo ya hija ya toba ya Kwaresima na mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi ni kwa ajili ya mwamini binafsi na kanisa katika ujumla wake, na yote haya yanapatikana kwa neema ya fumbo la Pasaka, huku wote wakiwa wanaambatana na Kristo Yesu. Hatua ya kwanza kabisa ni kumsikiliza Kristo Yesu anapozungumza nao kwa njia ya neno la Mungu linalotolewa na Mama Kanisa wakati wa maadhimisho ya liturujia takatifu katika ibada ya misa takatifu. Huu ni mwaliko kwa waamini kujenga utamaduni wa kusoma, kutafakari na kulimwilisha neno la Mungu hata kwa njia ya msaada wa vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Mwenyezi Mungu anaendelea kuzungumza na waja wake kwa njia maskini na wale wote wanaoteseka na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii kwa sababu mbalimbali. Mchakato wa maadhimisho ya ujenzi wa kanisa la kisinodi hauna budi kusimikwa katika utamaduni wa majadiliano na kusikilizana kama mtindo wa maisha ya kanisa la kisinodi. Pili, Baba Mtakatifu anawaalika waamini kukabiliana na hali mbalimbali za maisha yao kwa ujasiri, ari na moyo mkuu bila kutaka kutafuta njia ya mkato, kwani mng'ao wa utukufu wa Kristo Yesu ni ishara ya ushiriki wao katika utukufu wa ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu. Safari ya kipindi cha Kwaresima inawawezesha waamini kusherehekea ufufuko wa Yesu. Hii ni fursa kwa waamini kujiandaa kikamilifu kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa kushiriki katika njia ya msalaba kwa imani, matumaini na mapendo, ili hatimaye kusherehekea ufufuko uletao wokovu. Baba Mtakatifu Fransisko katika ujumbe wake wa Kwaresima kwa mwaka 2023 anakaza kusema mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi, waamini wanapokirimiwa neema wanapata nguvu na mang'amuzi ya ujenzi wa ushirika, tayari kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Huu ni wakati wa kujizatiti na kusonga mbele ili mang'amuzi ya kipindi hiki yawawezeshe waamini kuwa ni mashuhuda na wajenzi wa mchakato wa sinodi katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Roho Mtakatifu mleta uzima waongozi na kuwasimamia waamini katika kipindi hiki cha Kwaresima ili waweze kukwaa kwenda juu mlimani, huku wakiwa wameambatana na kuandamana na Kristo Yesu ili kupata mang'amuzi ya ukuu na utukufu wake, ili hatimaye aweze kuwaimarisha katika imani kwa kuwajalia uvumilivu wa kusonga mbele pamoja na Yesu kwa ajili ya utukufu wa watu wake na mwanga kwa mataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Fransisko kwa kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2023 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tuishi kadiri ya neno la Mungu, tuache mabaya, tuyatende mema, tuyashike aliyotufundisha.
Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema.
Mimi ni mwenye huruma na neema.
Tusitegemee mambo ya dunia, tumtegemee Mungu Muumba wetu, tumrudieni, tuache dhambi.
Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mwenye huruma na neema. Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo